Hebu msikilize huyu mwanamke.
Namaanisha kwamba kwa mwaka huu, kwa kipindi hiki, kwa zama hizi za rais wetu kuanzia Magu, marehemu Magu na mpaka mama huyu, nakaa pale ataniita mbwa. Akipata mwanamke ambaye hana mtoto.
Unamaanisha wengi wamezaa.
Asilimia nyingi, katika 100% kwenye 98 wako hivyo. 2% Huyo mwanafunzi tu mwenyewe saizi anazaa na akishamaliza anarudia tena shuleni kwenda kuendelea na masomo. Atapata wapi? Na kwa sasa hivi mimi labda nimwambie tu ujumbe umfikie. Najua alipo, yani najua atazisikia tu hizi taarifa. Ni hivi. Ni bora uwe mwanamke ambaye ameshazaa, anajua uchungu wa maisha na anajua nini ni maisha, kuliko yule ambaye hajajua uchungu wa maisha, hajazaa na hajui uchungu wa mtoto. Atapata shida sana.
Maneno mengi ya nini wewe? Umekataliwa, umekataliwa tu. Acha kutuletea maneno hapa. Mwamba akakukataa, akakukataa tu. Kaamua atafute mke wake. Eti oh, eti ataniita mbwa. Ina maana wanawake ambao hawajazaa hawapo duniani. Toka zako. Alafu eti mwanamke ana kipini puani unamuoa. Ogopa sana mwanamke mwenye kipini puani. Alafu inaonekana una mdomo, ndio maana huwezi kukaa na wanaume, ndio maana wanakukataa. Kila siku tunaambia msizae kabla ya kuolewa. Safi kabisa mwanangu kwa kumkataa. Hatuoi wake za watu. Mwamba akakataa. Kwenye harusi akagundua huyu mwanamke ana mtoto akagaili. Sheria ndio imenyoka na ndio imepita. Unamuoaje mwanamke mwenye mtoto wakati wapo wanawake ambao hawajazaa? Haiwezekani aliyemzalisha muache afu wewe akaoe wanawake ambao hawajazaa. Wewe umuoe ambaye kazaa, na wewe tafuta mkeo uoe. Eti hiyo kwa kipindi hiki mpaka kumpata mwanamke ambaye hajazaa. Wewe malaya wako wewe usikufanye uwaone na wanawake wengine ni malaya wamezalia nyumbani. Wapo wanawake wanaojitunza babu. Wako wanawake wanajielewa, wanajiheshimu, wanafanya kazi, hawana tamaa za kipumbavu pumbavu. Wanapambana, sio kama nyie mmejaa tamaa. Kila mwanaume mnaanguka naye alafu mnajifanya eti siwezi kumtegemea mwanaume. Unajifanya uko single lakini unatembea na kikosi cha zimamoto. Unamuoa mwanamke katumika, kila mtu kamtumia. Unashangaa unamuoa kila siku unampeleka hospitalini maradhi kibao. Hata kama haumi zile roho ambazo kakutana na wanaume. Maana kalala na mwanaume mmoja, huyo mwanaume kalala na wanawake wengine, na hao wanawake wamelala na wanaume wengine, na hao wanaume, yani roho zimejazana. Wewe unasema umelala na wanaume mmoja, kumbe umelala na wanaume wengi, roho umezibeba nyingi. Zile roho ziko ndani yake zinamsumbua. Kwa hiyo muda wote anajikuta mwili hauna afya, anaumwa tu kila siku, unapoteza gharama. Hatuoi wake za watu, kila mmoja aoe mke wake. Acha maneno wewe, umekataliwa, umekataliwa tu. Sio nifanye unaongea hapo eti mpaka kwa awamu hizi kumpata mwanamke ambaye hana mtoto ni uongo. We toka zako. Unakuta ni mwanamke limetumika, limesuguliwa na kila mwanaume, hata ulifanye nini, hata ulilambe wapi, hisia zishapoteaga toka kitambo, hata ufanye nini uweze kuliridhisha. Alafu inapiga makelele. Sijui kibamia, sijui nini, uongo. Hatunaoa wake zetu sasa hivi tumeshtuka. Hatuoi wake za watu. Wewe mwanamke wewe danganywa, tunajua masingomaza huwa wanawadanganya kwamba sasa utaolewa, huo ni uongo. Hakuna kuzaa kabla ya kuolewa, huo ni umalaya. Fanya mpango ukae utulie. Uolewe kwanza ndo uzae. Ukizaa tu uoi wake za watu, kila mmoja aoe mke wake. Unakuta malaya katumika, malaya katumika. Ndo ameleta vishawishi eti wanatuaminisha sisi wanaume ya kwamba nguvu tulizonazo hazitoshi, inabidi tuwe tunaongeza nguvu za kiume kwa kutumia madawa. Wao wametumika mpaka hisia zao zimekata. Ni wahuni. Wanatuforce sisi tutumie madawa ili tuwaridhishe wao. Wanatuona sisi ndo tumeharibika, kati yao yenyewe ndo yameharibika, yamefumuliwa. Alafu yanatuaminisha sisi eti ndo tumeharibika. Mwanamke ambaye hajaharibika ni dakika 5, 15, 20 tayari kashamaliza haja yake. Eti mwanamke linataka masaa kama mnafanya kazi. Mwanamke anameza vidonge, kila aina ya vidonge anameza. Akisikia sijui kidonge hiki ukimeza sijui uke unabana, anameza. Kidonge sijui hiki ukimeza sijui macho yanakuaje, anameza. Sijui shepu inakuaje, anameza. Sijui kidonge cha kuzuia mimba sijui P2, anameza. Yani kajijaza makemikali makorokoro. Hisia hadi zimekata kwa sababu ya madonge anayoyameza. Ukishamuoa kazi ni kugaramika mahospitalini tu kwa sababu kameza mavitu mengi. Uzazi wa mpango sijui nini kachoma. Yaani kajijaza makorokoro mwili mzima, ukishalioa ni kazi kupoteza hela tu. Yaani unamkuta mwanamke ana nywele bandia, kucha bandia, sura amejipodoa na yenyewe ni bandia. Sijui mpaka anameza sijui vidonge vya kubana uzazi, na maana kwenyewe huko na kwenyewe kaweka bandia. Alafu anataka ampate mwanaume ambaye ni original, ambaye ni wa kweli wa kiuhalisia, lakini yeye kila kitu kwake ni bandia. Unameza vidonge sijui hivyo vya kufanyaje, vya kubana sijui uke. Ukishaolewa utakuwa unameza kila siku ili ubane. Aya, mume wako kakuoa, kwenye uchumba ulikuwa unameza hayo madude unajibana. Akishakuoa anakutana mambo ya ajabu kama pango. Kwa nini asikuache? Wewe kila kitu cha kwako bandia. Alafu unataka upate mwanaume original. Huo ni uongo. Mkiambiwa acheni mapambo mwe mnaelewa. Wewe mwili wako umeubebesha mapambo mapambo tu. Mwanaume akikutazama anaona mapambo, hakuoni wewe. Akishakuoa sasa ndo anakutana na wewe original. Kwa nini asiku? Yaani mwanamke uko barabarani alafu umevaa vimini. Ngoja nikwambie wewe mwanamke, mwanaume akikutazama wewe mwanamke uliyevaa kimini au nguo fupi umeweka mapaja nje, hakupendi.
Anakutamani, atatamani akutumie kwa starehe akuache. Na ndio maana ukibeba mimba anaikataa, kwa sababu yeye alikuta umevaa kimini, inamaanisha uko sokoni, unajiuza, wewe ni malaya. Jistiri. Ndio maana hamuolewi, mnatumiwa, mnaachwa kwa sababu mnavaa nguo za ajabu. Ukiachana na magonjwa na maradhi ambayo kajikusanyia mwenyewe huko kwenye umalaya wake, bado kuna hizi laana ambazo alikuwa na laana kila mwanaume. Unaambia mwanaume akimwaga sijui manii ndani mwanamke inakaa miezi 3. Haya, wewe jifikirie, kakutana na wanaume wangapi kwa mwezi? Sijui 10, sijui wangapi. Wote wanamwaga manii. Miezi 3 inakaa ndani yake. Zile laana bado za wanaume zina operate. Na malaya hawakaagi nyumbani, ina maana kule nyumbani hata wakiongeaje hawawezi kuwaelewa. Malaya huwa hapatani na wazazi hata siku moja. Wazazi wataongea hiki atawabeza, wazazi wataongea hiki atawapinga. Aya, mzazi anaanza kunungunika, laana ya mzazi inakuja. Hakuna mzazi ambaye huwa anataka mtoto wake azalie nyumbani. Wanawake ni wabishi, hawataki kusikia. Kila siku sasa hivi mtandaoni mwanamke, oh, tumia hii dawa, utapiga show, tumia hii dawa, mwanamke ukapiga show mpaka atafanyaje? Yaani nyie malaya mmeharibika, mmetumika huko, mnaanza kutumia nguvu kubwa kutuaminisha sisi wanaume ya kwamba sisi ndo tumeharibika, wakati nyie ndo mmeharibika. Hakuna kutumia dawa kwa mwanamke kwa ajili ya mapenzi, anakuharibu na wewe. Wewe mwanamke umetumika. Wewe mwanangu, wewe tumia dawa, ujue hatima ya hayo madawa ni nini. Utakuja kuharibika huko mbele. Alafu wanawake wa namna hii waliotumika ndo mnakutana nao kwenye mapenzi, mnafanya nao ngono. Wamejaa laana, wamejaa mikosi. Unalala nao, ukilala naye tu michongo inaanza kukataa, hela inakukataa. Unashangaa mambo yameyumba. Shida ni nini? Huyo mwanamke, ruhusu kushikwa na kila mwanamke. Wewe si imekuwa fimbo hiyo, kila mwanamke anaishika tu. Michongo itakukataa. Wanawake wa namna hii, hata huyu mwanamke ambaye ni malaya, ambaye ni mzinzi, analala na kila mwanaume, hata akifungua biashara haiwezi, kwa sababu ya laana na mikosi alionayo, lazima itaanguka tu. Na kama unaishi na huyo mwanamke wewe, hata ukifanya kazi gani na wewe hauwezi kutoboa kwa sababu ya laana alizonazo. Mwanamke wa namna hii hata akifungua biashara atafanya uzinzi na uasherati umo umo, lazima ataanguka. Sasa nisikilize dada yangu, haijalishi umelala na wanaume wangapi, umefanya vitu vya ajabu kiasi gani, umetoa mimba, umeua, Mungu ni wa rehema, mrudie Mwenyezi Mungu, atakusamehe, atakuondolea laana, mikosi na mavitu yote ambayo umeyabeba katika maisha. Utakuwa kiumbe kipya. Tubu, okoka, ongozwa sala ya toba. Pokee Yesu. Amen.